Vihiga Godfrey Osotsi anauguza majeraha baada ya kuvamiwa katika mkahawa mmoja mjini Kisumu. Kanda za CCTV zimeonyesha namna Seneta Osotsi alivyotandikwa mikononi mwa waliomshambulia na kisha watu hao kuondoka muda mfupi baadaye. Osotsi alilazimika kuhamishwa kutoka hospitali alikopelekwa Kisumu hadi hapa Nairobi, kama anavyotuarifu Ode Francis.
Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi anauguza majeraha mabaya baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana alipokuwa katika mkahawa mmoja jijini Kisumu mapema leo. Kanda za CCTV zinaonyesha jinsi kundi la watu wanaonekana wakiingia katika mkahawa huo mwendo wa saa 6 na dakika 23 Jumatano na kumkaribia seneta huyo ambaye alikuwa ameketi na mwanamke ambaye hakutambulika. Muda mfupi baadaye Osotsi anavamiwa na kupigwa kinyama na baadhi ya watu hao, huku akijaribu kujitetea kwa kukimbia, ila wahuni hao walimfuata na kuendelea kumpiga. Kichapo kinaendelea, jamaa huyu aliyevalia nguo nyeupe na kujifunika uso akionekana akimpiga teke usoni Osotsi, jambo ambalo lilisababisha wafanyikazi wa mkahawa huo kuingilia kati na kujaribu kumwokoa seneta huyo. Na kisha watu hao wanaonekana kwenye video wakiondoka bila kutangamana na mtu mwingine yeyote katika mkahawa huu. Osotsi alipelekwa katika hospitali moja jijini Kisumu ambapo alitembelewa na baadhi ya wanasiasa wenzake walioshutumu tukio hilo. Baadaye seneta huyo alisafirishwa na ndege hadi Nairobi kwa matibabu zaidi. Haya yanajiri wiki mbili tu baada ya seneta huyo kutimuliwa kama naibu kinara wa chama cha ODM katika mkutano maalum wa wajumbe ulioandaliwa Nairobi.
As many of that opinion say nay.
Ndege iliyombeba seneta Osotsi inatarajiwa kuwasili jijini Nairobi jioni hii. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.